Ni nani?
Petero.
Petero. Una umri wa miaka mingapi?
Una miaka mingapi? 10.
Una miaka 10. Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza shule gani?
Ngundusi shule ya msingi.
Aha. Nyumbani unaishi na nani?
Nyumbani naishi na baba na wadada.
Na wadada. Mko watoto wangapi katika familia?
Tuko watoto watatu.
Watatu. Aha, na mama na baba?
Mama alikufa.
Aha, unaishi na nani?
Na baba na dada.
Mhm. Kuna tatizo nyumbani pale?
Pale nyumbani kuna tatizo.
Mm.
Nasikia kwa nini ni tatizo?
Mhm.
Kwa juu sina mama ndio tatizo.
Mm. Mm. Una mama? Mhm. Kwa nini baba anafanyaje pale nyumbani?
Baba anapanda maharage.
Mm. Mhm. Halafu?
Akitoka kupanda maharage anaenda kutafuta vibuni.
Mhm. Mm. Halafu anavifanyaje vile vibuni?
Anaenda kuviuza apate kama unga.
Mm. Mm. Mhm. Lakini inasemekana baba anataka kuuza shamba. Ehe.
Alikuwa anataka kuuza shamba, kamwambia mbona unataka kuuza, sisi tutaishi wapi?
Mhm. Mhm. Halafu baadaye ikawaje?
Ikawaje kamua kaja kituoni, ni yule Sabita alinipeleka.
Mhm. Mm. Ukamshtaki polisi. Ehe, wewe ulijuaje kwamba anataka kuuza shamba?
Nilikuta wanaandikiana
Mm. Walikuwa wanaandikiana na nani?
na mtu.
Mm. Ukajuaje sasa kwamba wanaandikiana kuuza shamba au ulikuwa umeshasikia tetesi?
Sasa anaweza kuandikiana bia, hakuna kitu anataka auze, hawezi.
Mm. Aha. Okay. Na wewe sasa hili umelichukuliaje? Kwa nini ulizuia? Kwa nini ulizuia?
Kuja huku huku inakuja kutafuta pesa ya kuwanunulia unga wadogo zangu na baba na mimi.
Mm. Mhm. Mhm. Okay. Na nyumbani sasa baba yeye hana uwezo wa kuleta hizo fedha? Baba hana uwezo wa kununua wa kuleta fedha akawapa nyewe watoto nyumbani?
Nini?
Mm.
Nini?
Nasema baba hana uwezo wa kupata fedha kuwanunulia nyie chakula?
Hapana.
Eh.
Ye baba, unasikia?
Mm. Mm.
Ni muuza vibuni, akipata na yeye ananunua chakula.
Aha. Okay.